Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Tunamshukuru Mungu kwa siku njema. Tunaelekea mwisho wa mwezi wa saba na Ijumaa tutakuwa na maombi yetu ya siku tatu ya kumaliza mwezi wa saba kwenda mwezi wa nane, na maombi haya yataambatana na kufunga na kuomba. Kisoma kitabu cha Ezra sura ile ya 8 mstari wa 21 hadi wa 23. Bwana anasema, nikaamuru watu kufunga pale penye mto wa Ahava ili kujinyenyekeza kwa Mungu na kujifungulia kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu zote. Kwa maombi haya siku tatu yatakufungulia njia wewe, yatawafungulia njia watoto wako, yatakufungulia njia uchumi wako. Mwezi wa nane kibiblia ni mwezi wa urejesho. Kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa tatu. Biblia inasema, katika mwezi wa nane mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana likamjilia Zekaria mwana wa Berekia mwana wa Ido nabii na kusema. Mstari wa tatu, Bwana awaambieni, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana. Kwa hapa unatolewa wito mwezi wa nane kwa habari ya watu kumrudia Mungu. Maana yake kwa lugha nyingine ni mwezi wa urejesho. Unaporejea kwa Bwana, naye anasema atakurejeshea vile ulivyopoteza. Kwa sisi mwezi wa nane kwetu ndani ya kanisa utakuwa ni mwezi wa urejesho, na wale wanaoamini kurejeshewa watarejeshewa. Utarejeshewa nini kwenye maisha yako? Bwana anakwenda kurejesha kadiri ya haja ya moyo wako. Moyo wako unahitaji nini? Familia yako inahitaji nini? Maisha yako yanahitaji nini?
Maana yake vile ulivyovitafuta hukuvipata mwezi wa kwanza, hukuvipata mwezi wa pili, hukuvipata mwezi wa tatu, hukuvipata mwezi wa nne, hukuvipata mwezi wa tano, hukuvipata labda mwezi wa sita, hukuvipata mwezi wa saba. Bwana anakwenda kuvirejesha kwa sababu umeamua kumrudia. Sasa siku tutakapoingia kwenye maombi ya siku tatu, maana yake tunafungua sasa mwezi wa nane uwe ni mwezi wa urejesho. Wale ambao walipoteza kazi utarejeshewa kazi. Wale ambao wamepoteza vipawa na karama utarejeshewa kipawa. Wale ambao wamepoteza vyeo watarejeshewa vyeo. Kuna watu walipoteza ndoa, ndoa zao zitarejea. Kuna watu walipoteza chumba, chumba zao zitarejea. Kuna watu walipoteza heshima, heshima yao itarejea. Chochote ulichopoteza, Bwana wa urejesho anakwenda kurejesha. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa mwezi wa nane ni mwezi wa urejesho. Kwa tutakuwa na maombi ya namna hiyo, tutakuwa na ibada za namna hiyo. Kadri Roho Mtakatifu anavyotusaidia, tutakuwa tunaona hatua kwa hatua, stage by stage, Mungu anakwenda kuonekana. Hata kama ulitupwa, Amos 9:11, Bwana anasema mwezi wa nane nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka, ndoa ya Daudi iliyoanguka, biashara ya Daudi iliyoanguka, cheo cha Daudi kilichoanguka, chochote kilichoanguka Bwana anakwenda kukirejesha. Anayeamini aseme amina. Lakini kwa habari ya mwezi wa nane, Bwana amemaliza ujumbe, ndio huo. Kwa nikualike sasa, we rafiki yangu, popote ulipo, jumuika nasi. Jumuika nasi. Tunapoanza mwezi, tuanze mwezi na Bwana. Anasema nirudieni mimi, turudi tulipomwacha Mungu tutamkuta. Naomba makofi ya shangwe. Somo letu linaitwa maombi na sadaka inayoondoa zuio la uchumi kiagano. Tuanze na Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 14. Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia. Lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini? Kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kubariki urithi wa Bwana? Na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli na nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yoyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo nitakayowatendea nyinyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yote ya Israeli, basi na tutolewe watu 7 katika wanaye, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Ila mfalme akawatoa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyemzalia Sauli, Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adieli mwana wa Barzilai Mmehorathi, akawatia mikononi mwa Gibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana. Nao wakaangamia wote 7 pamoja, wakauawa siku za mavuno za kwanza mwanzo wa mavuno ya shairi. Na Rispa binti Aya akatwaa nguo ya magunia akajitandikia mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni, wala kuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwituni usiku. Kisha akaambiwa Daudi hali aliyoyafanya hiyo Rispa binti Hara suria wa Sauli. Akaenda akaitwaa mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanaye mikononi mwa watu wa Yabesh Gileadi walioiba katika njia ya Bethani, hapo Wafilisti walipowatundika katika nchi hiyo waliomuua Sauli huko Gilboa. Naye akaileta toka huko hiyo mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanaye, na wakaizika mifupa yao waliotundikwa, kisha wakaizoa mifupa yao waliotundikwa, kisha wakaizika mifupa ya Sauli na Yonathani na wanaye katika nchi ya Benjamini huko Zera, kaburini mwa Kishi babaye. Wakafanya yote aliyoamuru mfalme, na baadaye Mungu akairidhia hiyo nchi. Inua mikono yako juu. Baba, uiridhie nchi yetu, uiaridhie maisha yetu, uaridhie watoto wetu, ubariki urithi wetu, Mungu uliye hai. Bwana, ulisema katika neno lako, hatakuwepo mtu maskini katikati yetu. Na leo na ukataa umaskini usiwe katikati yetu. Umaskini wa kipato usiwe katikati yetu. Bwana, uondoe umaskini leo hii, usiwe katikati yako. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 15 mstari wa 4, Bwana anasema, lakini hawatakuwepo maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atawabarikia kweli kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4, uweke uwe mstari wako. Na hapo ndipo nitakaposimama sana leo. Ibada ya leo nitakwenda kufanya maombi yatakayoondoa roho ya umaskini wa kiagano kwenye maisha yetu. Biblia inasema hawatakuwepo maskini katikati yenu. Kwa swala la umaskini kuwa kwenye maisha yako si swala la kimungu, ni swala la kipepo. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, hawatakuwepo maskini katikati yenu. Kumbukumbu la Torati 15:4. Kwa sababu kama hautaelewa kwamba umaskini sio sehemu ya wokovu, hautamuomba Mungu akuondolee hiyo hali. Tumesoma ile Samueli wa kwanza, Samueli wa pili sura 21. Biblia inasema ukawepo njaa mwaka kwa mwaka. Daudi anashangaa, maandiko yanasema hata kuwepo maskini, lakini kwenye uongozi wake, kwenye utawala wake, umaskini miaka mitatu mfululizo hakuna riziki. Biblia inasema Daudi akautafuta uso wa Bwana. Kwa lugha nyingine, Daudi akafanya maombi. Akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, wewe ulisema hata kuwepo maskini kwenye nchi yangu, hata kuwepo maskini katikati yangu, mbona watu wangu wanataabika? Akautafuta uso wa Bwana. Bwana akamwambia, swala la umaskini lilopo hapa ni swala la kiagano. Kwa leo tunapokwenda kuomba, yako mambo kadha wa kadha lazima tuyajue, yatatusaidia. Kwa habari ya agano la umaskini, Bwana alimwambia Ibrahimu, kitabu cha Mwanzo sura ya 15, kwa habari ya uzao wako, kwa habari ya uzao wako kuwabariki nitawabariki. Kwa agano la Mungu na Ibrahimu halikuwa agano la umaskini. Nimesema Mwanzo 15, utasoma yote itakusaidia. Agano la Mungu na Ibrahimu. Lakini ukienda Mwanzo 37 ule mstari wa 20, 25 na 28, Wana wa Israeli wanaingia katika agano la utumwa, agano la umaskini, kwa wao kujiuza kwa Wamisri. Ukienda Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 22, Isaka mwana wa Ibrahimu akakutana na njaa. Isaka mwana wa Ibrahimu akakutana na njaa. Biblia inasema kukawepo na njaa, tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Isaka akaamua kwenda Gerari. Bwana akamtokea Isaka kwenye malango ya Gerari akamwambia, usishuke kwenda Misri. Wewe nitakubariki, wewe nitakubariki, wewe nitakubariki. Maana yake nitakuondolea njaa sawa sawa na agano niliyomwapia Ibrahim baba yako. Angalia Mwanzo sura 26 pale, haya maneno yapo. Isaka akaingia Gerari. Biblia inasema Bwana akalifuatilia agano lake. Mwanzo 26 mstari wa 12, andika. Bwana akalifuatilia agano lake. Bwana akaibariki kazi ya Isaka, akaibariki kazi ya Isaka. Isaka alipolima, Isaka alipofuga, Isaka alipolima, Isaka alipofuga, Bwana akaibarikia kazi ya Isaka. Yule mtu Isaka akawa tajiri sana. Sema amina kwa jina la Yesu. Aliingia na njaa lakini hakuishi na njaa. Aliingia na njaa lakini hakufa na njaa. Oh, potelea mbali. Leo umeingia kwenye agano, una njaa njaa, hautakufa na njaa, hautaishi na njaa. Bwana analifuatilia agano lake. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Bwana akambariki Isaka kwa sababu ya agano alilomwapia baba yake. Ukisoma mistari anasema baba yako alihifadhi agano langu, alihifadhi maneno yangu, na wewe Isaka ni mwana wa Ibrahimu, kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua. Na jioni ya leo wewe mama ni mwana wa Ibrahimu kwa njia ya imani, kubarikiwa utabarikiwa, kuinuliwa utainuliwa. Haijalishi leo umekuja na hali gani, mimi naongelea habari ya agano. Tangu sasa hata kuwepo maskini katikati yetu, hata kuwepo maskini katikati yako, hata kuwepo maskini kwa watoto wako, hata kuwepo maskini kwenye familia yako. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Inua mikono yako, sema amina yenye nguvu. Biblia inasema Isaka akabarikiwa. Na Isaka alipobarikiwa, hakubarikiwa kwa sababu alilima sana, hakubarikiwa kwa sababu alifuga sana, hakubarikiwa kwa sababu alikuwa anajua kuzalisha. Alibarikiwa kwa sababu kwenye maisha yake lilikuwepo agano. Na jioni ya leo Bwana anakwenda kukubariki, si kwa sababu unajua mahesabu sana, si kwa sababu unajua biashara sana, si kwa sababu wewe ni mtoto wa mtu fulani, ni kwa sababu ya agano la Mungu kwetu. Nasema tena, hata kuwepo maskini katikati yetu. Kama hutaki umaskini sema amina kwa jina la Yesu. Sio kwa sababu nyingine. Mwanzo 26. Wewe unayeandika, andika mstari wa kwanza, nenda nao mpaka mstari wa 23. Lakini sasa hivi nataka niseme kaneno kamoja. Mstari ule wa 3, Bwana akamwambia Isaka, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Nami nitakifanya imara, maana yake ni agano, kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Anasema nitazidisha uzao wako kama nyota wa mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote duniani watajibarikia, na Tanzania imo. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Mstari wa 12, Mwanzo 26. Hii ni Biblia.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Mstari wa 13, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, akawa mkuu sana. Mstari wa 14, akawa na mali, sema mali, akawa na mali ya kondoo, mali ya ng'ombe, na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu, wakamuonea wivu. Unapoingia kwenye agano la Ibrahimu, baba yetu wa imani, agano lake liko wazi. Na wewe leo Mungu akuingize ndani ya agano. Sasa kabla hatujafika huko kwenye kuingia kwenye agano, hii njaa inatoka wapi? Baada ya Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo naye akalipokea lile agano. Yakobo naye akalipokea lile agano. Kwa lugha nyingine, urithi umo ndani ya agano. Andika, urithi wa kimungu umo ndani ya agano. Isaka akambariki Yakobo. Mwanzo 27, naomba twende. Ikawa Isaka alipokuwa mzee, mstari wa kwanza, na macho yake yalipopofuka asione, akamuita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, sasa tazama, nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani ukaniwindie mawindo. Sema mawindo. Ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile sijafa. Sema roho yangu ikubariki. Namna ile niipendayo ukaniletee ili nile sijafa. Sema roho yangu ikubariki. Kwa hiyo kwa baraka ambazo za kiagano zipo kwa jinsi ya roho, sio kwa jinsi ya mwili. Kwa Isaka akataka kumbariki. Ukienda mstari ule wa 27, Mwanzo 27, tuanzie mstari wa 21. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali nikupapase mwanangu, nione kama kwamba ni wewe ndiwe mwanangu Esau au sivyo. Wengi mnafahamu habari ya Yakobo na Esau. Ugomvi wao ulikuwa ni wa kiroho, ulianzia tumboni. Baraka za Isaka zilianzia tumboni. Twende Mwanzo 25 kwa kusaidia. Kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia. Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu wamefarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa Rebeka wakati ni mjamzito, wale wasomaji wa Biblia mnafahamu, miaka zaidi ya 19. Isaka alioa akiwa na miaka 40. Amepata watoto ama pacha akiwa na miaka 60. Kwa ule mwaka wa 20 wa kuisubiria ahadi ya Bwana ulipotimia, yule mke wake akabeba mimba, akabeba mapacha. Biblia inasema watoto wakashindana tumboni. Ninalolitafuta hapa ni agano, ulielewe. Agano la Mungu linamfuata mtu tumboni, hata kama hajazaliwa, hatazaliwa Bwana aliyemkusudia ili alibebe agano. Bwana aubariki uzao wako uwe ni uzao wa kiagano.
Kuna watu hapa mmefungwa na maagano toka tumboni kwa mama zenu, na leo nataka nikutangazie, kama ulifungwa agano la mizimu, kama ulifungwa agano la kipepo, leo liko agano jipya, unakwenda kuzaliwa upya katika upya wa uzima. Ndio maana nina ujasiri kwamba tangu sasa hata kuwepo maskini katikati yetu, hata kuwepo mtu tasa katikati yetu, hata kuwepo mwenye kuharibu mimba katikati yetu. Oh, nara masakaba, sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakati mama ni mjamzito, watoto wakapigana ngumi tumboni. Yule mama anasikia vishindo, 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 akasema nimebeba kitu gani mimi? Ndipo akaenda mbele za Bwana. Bwana akamweleza niliyokusomea Mwanzo 21 hapo. Wakati wa kujifungua watoto wakatoka wawili. Aliyetoka wa kwanza ni Esau, aliyezaliwa wa pili ni Yakobo, ndiye mbeba agano. Watoto walipokuwa, baba yake akataka kubadilisha agano kulipeleka kwa Esau. Inawezekana kuna watu walikunyang'anya agano lako, walikunyang'anya nafasi yako kiroho, kwa sababu walijua wakikuachia utakuwa mkuu katikati yako. Leo nataka nikutangazie, ni siku yako ya kurejeshwa kwenye nafasi. Wewe ni Yakobo, sio Esau. Wewe ni Yakobo, sio Esau. Wewe ni Yakobo, sio Esau. Hata kama baba yako amekataa, mama yako amekataa, neno la Mungu litatimia kwako, litatimia kwako, litatimia kwako, litatimia hapa. Nasema litatimia kwako. Siko hapa kutangaza historia na matakwa ya baba yako, niko hapa kutangaza matakwa ya Jehova mwenye nguvu, Mungu ashikaye maagano. Naliona agano la utajiri litakuwa kwako, hata kama baba yako alisema hutafanikiwa, alisema hutakwenda kokote. Natangaza leo, wao wamesema na mbingu inasema leo, mbingu inakwenda kushuhudia mbele yako kwamba hutakuwa maskini. Narudia tena, hutakuwa maskini, hutakuwa maskini, hutakuwa maskini, hutakuwa maskini. Kila laana iliyo na sababu haitakupata tena. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Wengi kinachowasumbua ni historia. Baba alikataa, baba alikataa. Nasema Isaka alikataa, akamuita Esau wakati anajua Mungu alishasema kwamba mdogo ndiye atakuwa mkubwa. Nami nakuona mama, japo ni mdogo unakwenda kuwa mkubwa, japo ni mdogo unakwenda kuinuliwa, japo ni mdogo unakwenda kutawala. Potelea mbali umri wako, wangapi wako mbele yako? Ninalolijua Bwana wa majeshi yuko pamoja nawe. Usiangalie umri, umri ni namba tu, umri ni namba tu. Hata kama ulizaliwa wewe ni wa saba, wewe huyo huyo, hata kama ni wanane. Baraka ilienda kwa Yusufu, alikuwa mzaliwa wa nane. Na jioni ya leo Bwana rakamainamo analiangalia agano lake. Oh my God, oh my God, ningekuwa wewe ningesema agano liwe kwangu leo, liwe kwangu leo, liwe kwangu leo, liwe kwangu leo. Isaka anaweka mkono, anataka aweke mkono kwa Esau, akasahau agano. Bwana akatengeneza njia kupitia kwa Rebeka. Wakati baba anafikiria, na Mungu alijua kwamba Isaka ni muhuni, akampofusha macho. Nami nakwambia wale waliokuona wakazuia baraka yako, leo wanapofuka macho, leo wanapofuka macho, leo wanapofuka macho.
Waganga wa kienyeji, wachawi, wasoma nyota waliokuona kwenye karai wakakuzima, leo wana pofuka macho, wanapofuka macho. Waliweka darubini wakasema huyo mama anakwenda kuinuliwa, tuzime menya, tuzime jina lake, tuzime elimu yake, tuzime cheo chake. Natangaza waliokuzima wanazimika leo. Rakasakaba. Nasema wanazimika, nasema wanazimika. Walikuwa wanakuona hawatakuona tena. Bwana akamtandika upofu, akamtandika upofu, maana alijua anakwenda kugeuza mambo, akampiga upofu. Nami nasema yule bosi aliyekataa usipande cheo anapigwa upofu. Yule jamaa aliyekuzuia leo anapigwa upofu. Mungu ni fundi. Narudia, Mungu ni fundi. Nasema Mungu ni fundi. Nasema Mungu ni fundi. Si wana mganga wao, si wana mganga wao, wamepeleka na jina. Nasema huyo mganga ataanza kulia, tulikuwa tunamuona sasa hatumuone, tulikuwa tunamuona sasa hatumuone. Natangaza mama, kwa ajili ya agano hawatakuona tena. Damu ya Yesu itafunika maisha yako, itafunika ndoa yako, itafunika watoto wako, itafunika leo, itafunika leo. Yakobo akapenya, na wewe ni Yakobo, unakwenda kupenya, unapenya mama, unapenya mama. Wakati wanapapasa yakatakasa, yakatakasa, hata kuwepo maskini. Nasema hata kuwepo maskini. Narudia tena, hata kuwepo maskini katikati yetu. Agano la umaskini liondoke kwako, agano la ufukara liondoke kwako, agano la mabibi liondoke kwako. Waliokuonea wanapigwa upofu, wanapigwa upofu, wanapigwa upofu, wanapigwa upofu. Nasema wanapigwa upofu, wanapigwa upofu. Waliokuchungulia kinyota nyota wanapigwa upofu. Riakasakaba, riakasakaba, riakasakaba. Naiona mbingu iko upande wetu leo, iko upande wetu leo. Bwana yupo upande wetu, upande wetu, upande wetu, upande wetu, upande wetu, upande wetu. Bwana yuko upande wetu. Wewe mama, we dada, piga kelele leo, mwambie Baba, uniangalie leo, unitazame leo. Rakasakaba, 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 rakasakaba. Naona mazuio yanaanza kuondoka. Zuio la uchumi linaanza kuondoka, zuio la ufukara linaondoka kwako. Waliweka zuio, waliweka zuio pale kijijini, pale kijijini. Leo natoka, natoka. Rakasaka, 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 rakasaka. Walizika maisha yako leo. Tangaza, leo tangaza, leo tangaza, leo tangaza. Roko shakama, rikasakama, rikasakama, rikasakama. Mungu rema, hatakuwepo maskini, hatakuwepo maskini, hatakuwepo maskini, hatakuwepo maskini, hatakuwepo maskini, hatakuwepo maskini. Agano la umaskini halitakuwa katikati yetu, halitakuwa katikati yetu, halitakuwa katikati yetu. Yeye ni mwamba wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Rama sakaba, roko sakama, rika sakarama. Minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika. Zuio linaondoka. Naongea na wewe, zuio linaondoka. Rudi ukae. Ulitengenezee chakula, maana yake sadaka ni ipendayo. Yakobo akaleta sadaka mbele za baba yake. Mzee Isaka akaweka mkono kwa Yakobo, akaachilia baraka zote za rohoni akamwekea.
Wakati anamaliza kuweka hii baraka kwa mtumishi wake, ndio uliofuata Esau naye anakuja amebeba sadaka, lakini kachelewa. Kakuta baba kashakura, kakuta baba kashashiba. Anaambia, nani mwanangu? Akasema mimi ni Esau mwanao. Sadaka iliyochelewa huchelewesha baraka. Sadaka iliyochelewa inachelewesha baraka. Lakini sadaka inayotolewa kwa wakati ukamata baraka kiagano. Sadaka inayotolewa on time, kwa wakati, ndiyo sadaka inayofungua lango la baraka na utajiri kiagano. On time. Kuna watu ambao Mungu anawasemesha toa sadaka, anaanza kujishauri. Ndio maana umeona wengine wanatoa sadaka. Kuna mwingine anasema si niende nisiende, niende nisiende. Ukimsikia Roho wa Mungu anakuambia toa, toa. Ukisubiri kanuni. Wakati Esau anakwenda porini kuwinda, huyu jamaa akaingia kwenye zizi akatengeneza papo kwa papo. Na jioni ya leo, ingia katika zizi lako, ingia katika akiba yako, ingia katika akiba yako, ingia katika zizi lako, toa sadaka ya maana kiagano. Mwambie Mungu sadaka hii ni ya kiagano. Esau anafika kwa baba yake. Baba yake anamwambia, mwanangu wewe ni nani? Akamwambia mimi Esau. Akasema, da, baraka yako amechukua mdogo wako. Esau analia, anamwambia baba, haikusalia hata baraka moja. Yakobo kashabarikiwa. Isaka anamwambia mwanangu, baraka zote, baraka zote za kiagano kachukua Yakobo. Biblia inasema tangu siku ile Esau akagarifika, Esau akakasirika, Esau akamchukia Yakobo, akasema baba akifa ninamuua. Baba yao alipokufa, Esau akawa anapanga aje ammalize mdogo wake. Kuna watu wakifahamu wamebarikiwa kuliko wao, wanatafuta njia ya kumaliza. Leo natangaza, Bwana atalilinda agano lake. Wanaotafuta kumaliza watamalizika wao. Mungu analinda agano. Bwana akalinda agano, akamwambia Rebeka. Rebeka kaenda kumwambia Yakobo, akamwambia kaka yako amepanga mipango ya kukumaliza. Kuanzia leo ondoka mahali hapa, nenda kwa mjomba wako. Nataka nikwambie, popote utakapokwenda, kwa sababu wewe umelibeba agano, baraka yako utakwenda nayo. Uende Mwanza, uende Shinyanga, uende Tanzania, uende Kenya, uende Ethiopia, wenye agano amebarikiwa. Mama barikiwa utokapo, barikiwa uingiapo, barikiwa utokapo, barikiwa uingiapo. Biblia inasema Isaka akafa. Lakini Isaka alipokufa hakufa na agano. Lile agano lilishatoka kwa Isaka likaingia kwa Yakobo. Yakobo nalo wakati anatafutwa kuwinda, kumbe linatafutwa agano. Akaanza safari ya kuelekea kwa mjomba wake anaitwa Labani kule Padarami. Wakati anaenda akafika eneo moja linaitwa Ruthu, mahali pale akachoka, akiwa na fimbo mkononi na mkononi mwake akiwa na chupa ya mafuta. Biblia inasema akajilaza mahali pale. Usiku wakati amelala akaanza kushangaa, akaona ngazi inashuka toka mbinguni inakuja mahali alipo. Yakobo akaona malaika wanapanda na kushuka, akasikia sauti toka mbinguni ikasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, na sasa nakwenda kuwa Mungu wako Yakobo. Yakobo akashtuka akasema, bila shaka hapa sasa ni lango la mbinguni. Mama, baba, popote utakapokwenda, Bwana anakwenda kuweka ngazi, itashusha baraka, itashusha uponyaji, itashusha neema. Hata kama waliondoa ngazi ya wewe kupanda cheo ofisini, by power, by force, ngazi toka mbinguni inawekwa kwako, inawekwa kwako, inawekwa kwako. My friend, inawekwa kwako. Waliondoa ngazi, mimi narudisha ngazi. Roko shaka riaka sakaba. Walisema uolewi, naweka ngazi ya kuolewa. Nasema, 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 waliondoa ngazi kwamba hautahubiri, naweka ngazi, hubiri Injili. Sema amina kwa jina la Yesu. Yakobo akaona ngazi porini. Nenda wilaya yoyote, mkoa wote, nchi yoyote, ngazi yako ipo kiagano. Nasema ngazi yako ipo kiagano. Wakiondoa ngazi, Bwana analeta ngazi. Na leo pokea ngazi. Pokea ngazi. Pokea ngazi. Pokea ngazi. Pokea ngazi. Nasema pokea ngazi. Namuona mtu aliondolewa ngazi. Ngazi maana yake daraja. Ngazi maana yake daraja. Ulitakiwa upande, walishachukua ngazi. Leo narudisha ngazi. Operation hiyo ngazi waliondoa, hiyo ngazi waliondoa, hiyo ngazi waliondoa. Nasema ngazi waliondoa. Rakatakasa, rakatakasa, rakatakasa. Ile ngazi waliondoa leo inarudi. Pokea ngazi, pokea ngazi, pokea ngazi, pokea ngazi. Wewe dada, wewe waliondoa ngazi wakasema utaolewa. Riakasaka, riakasaka. Naachia ngazi yako mama, ngazi yako. Babu yako aliondoa ngazi, leo narudisha ngazi, leo narudisha ngazi, leo narudisha ngazi. Nasema ipo ngazi, ngazi ya baraka, ngazi ya baraka, ngazi ya baraka, ngazi ya baraka. Bado hujanielewa. Rakataka, rakataka, rakataka. Huyo ni dada, huyo ni dada walimfunga. Sema ngazi, naona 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 ngazi katika roho. Yeye aliyenyang'anywa ngazi, leo narudisha ngazi, leo narudisha ngazi.
Tumemfunga toka darasa la tatu.
Namuona mtu, namuona mtu, namuona mtu walikuweka kaburini, walikuweka kaburini.
Tumemfunga.
Leo napeleka ngazi kwenye hilo kaburi, kwenye hilo kaburi, kwenye hilo kaburi, kwenye hilo kaburi, kwenye hilo kaburi. Inua mikono. Kuna mtu aliwekewa ngazi, walikushusha chini ya bahari. Napeleka ngazi chini ya bahari, chini ya bahari. Ipo ngazi, nasema ipo ngazi, nasema ipo ngazi, nasema ipo ngazi, nasema ipo ngazi. Narudia tena, ipo ngazi. Pokea ngazi, pokea ngazi. Mpe Bwana Yesu makofi, mpe Bwana Yesu makofi, mpe Bwana Yesu makofi, mpe Bwana Yesu makofi. Inua mikono yako, sema ee Yesu, leo, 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 leo napokea ile ngazi, cheo, ndoa, uchumi waliouondoa nisiupate. Naiona ngazi, naiona ngazi, naiona ngazi, naiona ngazi, naipokea ngazi, naipokea ngazi, naipokea ngazi. Inua mikono. Kuna mtu alimfilisi, walikufilisi, wamefilisi, wamekufilisi. Inua mikono. Kuna mtu alikuwa na uchumi. Naona mtu anashika mkono wako, anachukua fedha yako, anachukua utajiri wako. Nami nanyosha mkono. Huu mkono unakuwa ni ngazi kwenye viganja vyako, kwenye viganja vyako, kwenye viganja vyako, kwenye viganja vyako, kwenye viganja vyako. Hicho kiganja, hicho kiganja, hicho kiganja chako walikichukua, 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 walikichukua. Inua mikono na kamata viganja vya mwanamke huyu. Mlimwambia hakuna kitu, leo naita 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 kitu. Mpe Bwana Yesu makofi. Mpe Bwana Yesu makofi. Bado nashangaa, mpe Bwana Yesu makofi. Ibada sio ya kawaida hii. Nasema leo ni leo. Narudia tena Kiswahili, leo ni leo. Waliokuzuia imekula kwao. Yakobo akaiona ngazi. Yakobo akatoka Kanani akaenda Padarami. Na wewe kuna sehemu umetoka. Inawezekana leo upo kwenye mkoa huu, kesho kwenye mkoa ule. Popote unapokwenda wewe umelibeba agano. Ongeza makofi. Bwana akalifuatilia agano kule Padarami. Yakobo alipofika kwa Labani, Labani hakuwa mcha Mungu. Labani alikuwa na mizimu, lakini ni mjomba wake Yakobo. Kuzaliwa kwenye familia wanayoabudu miungu haina maana wewe hutabarikiwa. Kuzaliwa kwenye familia ya watu wanaotegemea uchawi na wewe sasa umeokoka, nataka nikutie moyo, katikati ya miungu Mungu yupo. Aya. Narudia, katikati ya miungu Yesu Kristo yupo. Yesu Kristo yupo. Yesu Kristo yupo. Yeye atajionyesha ya kuwa ni Mungu mwenye nguvu katikati ya miungu. Yakobo amefika kwa Labani. Labani akamwambia, nitumikie miaka 7 nikupe mke. Akatumika miaka 7, siku ya kuoa akabadilishiwa mke. Kwa lugha nyingine akadhulumiwa. Kuna watu mnadhulumiwa kwenye biashara zenu, mnadhulumiwa kwenye uchumi wenu. Natangaza, waliokudhulumu watatapika walichokidhulumu. Yakobo akadhulumiwa. Kazi na akiba aliyoitumikia miaka 7 ikawa wesi, akadhulumiwa. Inawezekana tangu uzaliwe umedhulumiwa, tangu uanze biashara umedhulumiwa. Nataka nikutie moyo, Mungu aliyemshughulikia Labani leo yuko hapa, hatawashughulikia wote waliokudhulumu, waliokudhulumu. Nasema waliokudhulumu leo atawashughulikia. Kuna mwingine akidhulumiwa anasema mchungaji na mikosi. Una mkosi, umedhulumiwa tu. Wewe umelibeba agano, haujabeba mikosi. Nasema umelibeba agano, hujabeba mikosi. Narudia tena, umebeba agano, umebeba agano, hujabeba mikosi. Kudhulumiwa kwenye agano ni jambo la kawaida. Nami natangaza, maadamu wamelidhulumu agano la Bwana, wanakwenda kupigwa. Wachawi watapigwa, waganga watapigwa. Waliodhulumu nafasi yako leo wanaiachia. Ni swala kuelewa. Yakobo akamfuata Labani. Niko Mwanzo 29, Mwanzo 30, Mwanzo 31, Mwanzo 32 sura. Yakobo akamfuata Labani akamwambia, kwa nini umenidhulumu? Akamwambia kwetu anaanza kuolewa mkubwa, anafuata mdogo. Tumika miaka mingine 7. Kwa tunaona mahali hapa Yakobo akatumikishwa miaka mingine 7, jumla miaka 14. Hajaweka hata akiba senti 50. Tangu aajiriwe mwaka wa 14. Tangu amalize shule mwaka wa 14. Tangu aolewe mwaka wa 14. Tangu aanzishe biashara mwaka wa 14. Huna ulichokifanya.
Akaongeza miaka mingine 6, jumla miaka 20. Siku moja Yakobo akasoma Kumbukumbu la Torati 15:4, andiko linasema hata kuwepo maskini katikati yako, katikati ya uzao wako. Yakobo akasema hili langu. Akasema Mungu, tangu niingie Padarani nimekaa miaka 20, sina kiwanja, sina nyumba, watoto 10. Kwa Yakobo akatafakari, Biblia inasema akachukua hatua ya kumwendea Labani, akamwambia Labani, wakati umefika sasa, nami nitazame mambo ya nyumba yangu, nami nitazame mambo ya nyumba yangu. Na jioni ya leo ni siku mama ya kutazama agano lako, agano lako, agano lako na Mungu wako. Acha kutembea na maagano ya watu, tembea na agano lako. Yakobo alitumikia agano la Labani, hakutumikia agano lake. Aliposhutuka ni mwaka wa 20, akaachana na Labani, akaanza kulitumikia agano lake. Miaka 20 Yakobo alitumikia agano la Labani. Aliposhtuka mwaka wa 21, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua. Yakobo akasema, Mungu wangu si Mungu maskini, wakati umefika nami nikaangalie biashara zangu, nami nikaangalie mifugo yangu. Na leo natangaza, Yesu amenituma aliyekuokoa. Wakati umefika ukaangalie biashara yako, ukaangalie duka lako, ukaangalie miradi yako ulivyotumikia watu, sasa imetosha. Yakobo akasema, nikaangalia mambo ya nyumba yangu. Bwana asifiwe. Fungua Mwanzo nikusomee kidogo uone kituko kilichotokea. Mwanzo 30 mstari wa 26. Yakobo akamwambia Labani, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Labani akamwambia Yakobo, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Agano la Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo lilimtajirisha Labani, halikumtajirisha Yakobo. Kuna watu hapa kwa sababu mna agano, mmewatajirisha wale mnaowafanyia kazi. Sasa anatangaza wakati umefika wa kufanya kazi zako mwenyewe kiagano. Labani ni mshirikina, lakini kabarikiwa. Bwana haangalii ushirikina wa bosi wako, haangalii ushirikina wa waliokuajiri. Bwana analiangalia agano lake lilipo, ataibariki kazi yako kama unamtumikia yule bosi wako, hata kama ana matunguli, kwa sababu wewe umeokoka, bosi wako atabarikiwa kwa ajili yako. Mungu analiangalia agano, haangalii mazingira. Wewe unatatizwa na mazingira, Mungu analiangalia agano lake, haangalii mazingira. Sasa wewe ukiingia kwenye mazingira kwa kutana na masanamu mengine yamekaa hivi, basi unasema hey, kabisa hii hapa sipenyi.
Haupenyi wewe, lakini agano la Bwana haliwezi kuzuiwa na wachawi wala waganga. Hata waweke tunguli zao katikati yao, wewe utapita, utakwenda sawasawa na agano la Mungu. Mungu analiangalia agano. Nasema Mungu analiangalia agano. Tunaelewana my friend? Sasa mwingine anaenda kuajiriwa, nakuta kiwanda cha Mchina. Wachina wana miungu milioni 133, miungu tu. Nakuta limewekwa kama hivi limungu, lingine kwenye choo, lingine kwenye bafu. Nasema naacha kazi hapa. Ala, chukua hela mwanangu, chukua hela. Bwana anasema waliokuteka nyara, imefika wakati utawateka nyara. Wanafuga majini watatekwa nyara, wana misukule watatekwa nyara. Hawataki, wanataka, lazima tuwateke nyara. Sema amina kwa jina la Yesu. Twende, Biblia inasemaje? Labani anasema ninafahamu tangu uingie hapa kama afisa miradi, project manager, Mungu wako amenibariki. Kwa lugha nyingine, agano la Mungu wako limenibariki. Na mimi leo nasema agano la Mungu wangu aitwaye Yesu Kristo leo likubariki mama. Maadamu unasali hapa, maadamu umekuja mahali hapa leo kwenye ibada hii, nasema agano la Yesu Kristo naye mhubiri likubariki. Hizo najua kuomba ama hujui kuomba, leo ninatangaza kwa sababu ya agano la msalaba wa Yesu Kristo kubarikiwa. Lazima ubarikiwe, lazima ubarikiwe, lazima ubarikiwe. Hata kama hawataki, leo unabarikiwa. Kwa hiyo usije na mafaili yako. Leo kuna faili jipya toka mbinguni. Nasema kuna faili jipya. Nasema kuna faili jipya. Tutaandika habari zako, tutaandika watoto wako, tutaandika biashara yako, tutaandika kazi yako. Hata kama walikuandika huko Mwanarumango ama makaburini, forget about that. Yuko mmoja alishinda kifo, akaenda mpaka kaburini, akateka mateka, akaja na mafaili yetu. Yesu anasema ninazo funguo za mauti na kuzimu. Hata kama ulishazikwa, leo natangaza ufufuo. Yaani sijui kama mnaelewa. Tumeshinda. Tumeshinda. Nasema tumeshinda. Nasema tumeshinda. Natangaza leo tumeshashinda. Hawa jamaa wameshapigwa. Wamepigwa kushoto, wakapigwa kulia. Wamepigwa angani, wamepigwa ardhini, mpaka chini ya bahari tumewapiga. Mimi hapa nakuweka wewe sawa. Lakini kwa habari ya Mungu na mbingu zimeshafunguka. Kilichobaki mimi ni kutabiria, kushika mkono wako, nenda kapige hela huko. Basi. Mwanzo 30:28. Kuna watu wanakuambia usifanye biashara na wasiookoka. Yakobo alifanya biashara na mtu ambaye hajaokoka, kapiga hela hapo. Sasa wewe huna kitu na mimi sina kitu, halafu tunaajiriana. Kwa tunapiga miayo tu kila wakati. Shuka Bwana shuka, kumbe miayo. Aro. Isaya 60:11, Bwana anasema na malango yako yawe wazi ili watu wa mataifa wakuletee utajiri. Hajasema wapendwa. Watu wa mataifa, wavairizi, wapiga ramli, tunawateka nyara kwa jina la Yesu Kristo. Isaya 60:11. Wewe unataka kuniteke mimi nyara? Mungu sasa atakupiga. Si ndio? Mimi sio adui yako. Kwa uwezo ukasema baba namteka nyara mchungaji Katunzi. Allah, Mungu anasema unafanyaje? Aro.
Bwana anasema utawateka nyara maadui zako, watakujia njia moja, utawatawanya katika njia saba, katika njia saba, katika njia saba. Maadui zako sio wapendwa. Wewe ukiniombea vibaya, mimi ndo nanenepa. Ukiniambia Mchungaji Katunzi utaona, mimi nakwambia hata sasa Bwana anasaidia. Nimemuona asubuhi ya leo, nimemuona jioni ya leo. Hiyo sio ajenda, nilishamuona Bwana nikaokoka. Anayenielewa apige makofi. Bwana anasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Aliyebarikiwa huwezi kumlaani. Dada umebarikiwa, mama umebarikiwa, kijana umebarikiwa. Tangu leo nenepa, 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 fanikiwa, sitawi kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu anatangaza, Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Na mimi nimetangaza ushindi tokea mwisho. Tumeshinda. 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 Nasema tumeshinda. Haleluya. Mwanzo 31. Baada ya Labani kufanya agano rasmi na Yakobo, akamwambia Yakobo akizaliwa wenye maraka maraka na miria miria wa kwako. Mungu akaliangalia agano. Na Mungu kwenye kampuni ile anaangalia mkataba wako. Nasema Mungu anaangalia mkataba wako. Umesaini nini? Mstari wa 31, Mwanzo 31 mstari wa kwanza. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Sio kama unaelewa. Kwa baada ya lile agano, Yakobo akawa na mali mpaka watoto wa Labani wakachanganyikiwa. Wakaanza kusema Yakobo amechukua mali za baba yetu. Sasa nataka nikupe siri. Twende mstari wa 6, Mwanzo 31. Yakobo anawaambia wake zake, tuanzie Mwanzo 31 mstari wa 5. Akasema, naona uso wa baba yenu kwamba anitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Maana yake agano la Mungu liko pamoja nami. Kwa mama, baba, hata kama kazini wanakutazama vibaya, wewe usijitazame vibaya, litazame agano lako na Mungu wako. Mungu yuko pamoja nawe. Mstari wa 6 anasema, nanyi mmejua kwamba kwa nguvu zangu zote nilimtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akanibadili mshahara wangu mara 10. Alizulumiwa mara 10 huyu. Lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Kwa kuna watu wanapanga wakuzuru. Wamekunyang'anya haki yako, lakini sasa wanapanga wakuzuru. Mungu hata waacha wakuzuru. Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na miria miria watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye miria miria. Mstari wa 9 ndo kwenye siri, Mwanzo 31:9. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Bwana akamnyang'anya baba yenu mali kwa sababu ya agano. Wako watu watanyang'anywa mali, utapewa wewe kwa jina la Yesu.
Wale waliokunyang'anya leo tunawanyang'anya. Wale waliokunyang'anya haki yako, mali yako, karama yako, kipawa chako, mikono yako, miguu yako, kibali chako, walikunyang'anya, leo tunawanyang'anya. Umenyang'anywa nini? Anasema Mungu amemnyang'anya. Na mimi nampenda Mungu anayenyang'anya. Naongea na wewe, Mungu, nampenda Mungu anayenyang'anya. Hawanyang'anye watesi wako, hawanyang'anye furaha, hawanyang'anye amani, hawanyang'anye nafasi. Wale waliokaa kwenye kiti chako leo tunawanyang'anya. Mungu ananyang'anya. Omba maombi ya kuwanyang'anya. Sasa ukinyang'anywa, mchungaji, namwachia Bwana. Come on. Mungu gani unayemwabudu wewe? Unanyang'anywa shamba, haleluya. Unanyang'anywa mshahara, haleluya. Unanyang'anywa cheo, atukuzwe Bwana. Na nielewa vizuri. Lazima uelewe hapa nimenyang'anywa. Kama umenyang'anywa, na wewe mwambie Bwana uliyemtembelea Yakobo wakati amenyang'anywa mishahara mara 10, na kuita leo, Bwana simama na mimi leo, huyu bosi ameninyang'anya, nami namnyang'anya hicho kiwanda, nami namnyang'anya mshahara wake, nami namnyang'anya huo mtaji, nami namnyang'anya hiyo ofisi, nami namnyang'anya aliyeninyang'anya. Ulinyang'anywa ndoa, wanyang'anye ndoa. Ulinyang'anywa kazi, wanyang'anywe kazi. Nasema ulichonyang'anywa leo kinarudi, leo kinarudi. Piga makofi, inua mikono yako, sema amen. Inua mikono yako juu, sema e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nilinyang'anywa, nilinyang'anywa karama, kipawa, wale walioninyang'anya furaha ya wokovu leo na wanyang'anya. Walioninyang'anya heshima leo na wanyang'anya. Walioninyang'anya ndoa leo na wanyang'anya. Walioninyang'anya utajiri leo, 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 leo na kunyang'anya uliyeninyang'anya, na kunyang'anya funguo za dhahabu, fedha, migodi yangu, migodi yangu mlioninyang'anya. Kuna mtu amenyang'anywa migodi, mikono yako anachimbia dhahabu. Inua mikono. Huyu alinyang'anywa mikono na kuona kwenye mgodi wanapata dhahabu, wanakula vumbi. Bwana, mikono hii imeinuliwa. Yeye aliyenyang'anywa fedha, aliyenyang'anywa dhahabu, leo narudisha kwenye mikono ya watu hawa fedha, dhahabu na migodi. Makofi ya shangwe, nimemaliza. Yakobo akatoka akiwa amebeba agano, mali mengi. Utamfuatilia Yakobo. Mtu wa kwanza kuja kumlaki ni Esau, yule yule aliyemkimbiza. Nasema yule yule aliyemkimbiza ndiye akawa wa kwanza kumlaki. Unaelewa maana yake nini? Palipo na agano, palipo na agano, hata kama unadharauliwa, kuna siku moja ile agano ulilolibeba wataliheshimu. Kuna watu tulidharauliwa, watu wakasema hatuna mbele hatuna nyuma, mbona leo wanatuheshimu? Hawaniheshimu mimi, wanamheshimu huyu Bwana wa agano aitwaye Yesu Kristo, aliyemwaga damu yake akaninunua mimi niliyedharauliwa. Esau aliyeshika upanga kumkimbiza Daudi, kumkimbiza Yakobo, ndiye wa kwanza. Namwambia mdogo wangu, Yameisha. Kiara mnunu, Kiara nkota. Yameisha mdogo wangu, Mungu mwema. Kiara mnunu, Kiara nkota, Mungu anaponya, Mungu mponyaji huyo. Akamwambia Kiara mwikemo, Kiara Gwamaka, utajua mwenyewe. Akamwambia Mungu aliyekuinua na mheshimu. Akampisha kwenye urithi. Kumbuka Yakobo hakuondoka na ng'ombe, hakuondoka na fedha, aliondoka na fimbo. Agano sio materials kwanza, agano ni la rohoni. Unaweza ukawa na mali zikaondoka, unaweza ukawa na mali zikaondoka, lakini utajiri wa kiagano ni utajiri udumuo vizazi na vizazi. Mithali 8:17 hadi 21 anasema nawapenda wale wanipendao. Mithali 8:17 mpaka 21 anasema napenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki, niwarisishe mali, niwarisishe mali, niwarisishe mali, niwarisishe mali. Mali. Leo mimi naongelea mali. Tumekuwa na kanisa lisokuwa na mali. No. Kristo alifanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Inawezekana una dhambi, una makosa, lakini una agano. Daudi anaona njaa, anasema Mungu, njaa inatoka wapi? Esau akapokea mbaraka kutoka kwa Yakobo. Na jioni ya leo Mungu atakupa mali mpaka waliokuchukia utawabariki. Baba, mama, unakwenda kugeuka kuwa msaada. Andika, nakwenda kugeuka kuwa msaada. Ulivyosaidiwa imetosha. Unakwenda kuwa msaada kwa ndugu zako. Unakwenda kuwa msaada kwa kanisa. Unakwenda kuwa msaada kwa jamaa yako. Wewe utawasaidia. Hata mimi mchungaji nitasaidia. Mungu ndiye amesema hautakuwa maskini. Tuna watu mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 14 ni watumwa tu. No. Yakobo akawa na mali, akazaa watoto. Watoto wa Yakobo Mwanzo 37 wakauza agano bwana. Andika, watoto wa Yakobo wakauza agano la utajiri. Andika. Wana wa Yakobo wakauza agano. Waliuzaje agano? Nitakufundisha Jumapili ijayo. Wana wa Yakobo wakauza agano. Walipomuuza Yusufu waliuza agano. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 5. Na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alinajisi kitanda cha baba yake, haki ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba ilihesabiwa kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Mstari wa pili. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala. Bali ile haki ya mzaliwa wa kwanza, ile haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Kwa wakati hao wanamuuza, waliuza agano.
Wakauza agano kwa Wamisri, Waishmaeli wa Misri wakalinunua. Wakaenda wakaliuza kwa Potifa, akida wa Farao, akalinunua agano. Unapomnunua Yusufu umenunua agano, na mtu akikununua wewe amenunua agano. Kuna watu hapa mmeuzwa, walishauza maisha yenu, mko kwenye viwanda mnazalisha huko. Na kwa sababu watu mmeuzwa, Jumapili ijayo waliouzwa wote watanunuliwa bila fedha. Swali jiulize, nani amekuuza? Nani amekuuza na alikuuza wapi? Kama hujui agano ambalo Yesu ameliweka kwako halikuhusu. Kwa hapa Mungu amesema niwafundishe agano kwa mlolongo, ili watu msijihukumu, ili watu msijilaumu kwamba mmezuiwa na majirani, mmezuiwa na mabosi. Agano la Mungu haliwezi kuzuiwa. Narudia tena, agano la Mungu hakuna anayeweza kulizuia. Wanaweza kulichelewesha, lakini siku ya tatu litafufuka. Kwa Daudi alipokuwa naomba, alikuwa ombi kama mlevi, alikuwa naomba kwa sababu ya agano. Anawaambia Wagibeoni, niwafanyie nini ili mkaubariki urithi wa Bwana? Maana yake lile agano mlioliwekea zuio mliachilie. Wakasema, na sisi Wagibeoni tuna agano na Mungu wenu. Nyinyi mlituonea mkatuondoa kwenye agano, Sauli alituua, sasa tunaomba turudishe kwenye agano. Ikalazimika kutoa sadaka ya wana saba wa Sauli wakauawa, ndipo Mungu akaruhusu lile agano likafanyika. Sasa mimi nataka niseme nini? Jumapili nataka kila mmoja kwa akili timamu yako ulikatae agano la umaskini ambalo limekuwa kwenye ukoo wako, kwenye familia yako vizazi na vizazi. Unaweza ukashangaa baba yako alikuwa mtu fulani, labda kijijini alikuwa na mali, lakini nenda kaangalie leo, hata ng'ombe wa kusingiziwa hayupo. Maana yake babu wa babu alipokufa akafa na ng'ombe, akafa na utajiri. Tuliobaki tunapiga miayo. Baraka za Ibrahim zilikwenda kwa Isaka, zikatoka kwa Isaka zikaenda kwa Yakobo, zikatoka kwa Yakobo zikaenda kwa 12. Lakini hawa walipouza agano wakapewa fedha wakara, agano likaingia Misri. Baada ya muda wao wenyewe pasipo kujua wakajikuta wanalifuata agano. Kanani ikawa na njaa, Misri ukawa na chakula. Kwa nini Misri kulikuwa na chakula? Kwa sababu ya agano alilolibeba Yusufu. Oh my God. Farao alipomuona Yusufu akasema, tupate wapi mtu mwenye agano kama Yusufu? Akamwambia, kuanzia leo mizimu, matambiko, waganga, uchawi hautatumika, tutatumia agano lako. Akampa cheo, akamwambia Yusufu, kuanzia leo Misri itatawaliwa kwa neno lako. Sema, neno langu ni agano. Neno langu ni agano. Misri ilikuwa na sheria. Farao zote akazitia ndani ya koti. Akasema kuanzia leo, Mwanzo 41, Misri itatawaliwa kwa neno lako. Kwa lugha nyingine, Agano la Mungu wako ndilo litakuwa applied here, ndilo litakalotumika hapa. Hatutatumia miungu ya Wahaya wala ya Wasukuma, wala ya Wanyairamba wala ya Wanyaturu. Hapa anatumika Mungu wa Israeli ndani ya Yesu Kristo. Kwa wakati hawa wanasubiri umuite Mungu wa kwenu, wewe unalitaja jina la Bwana. Zaburi 20:7-8. Hawa uliowaacha huko wanalitaja jina la miungu. Wewe uliyeokoka haubarikiwi kwa jina la miungu ya kwenu, unabarikiwa kwa jina la Bwana. Kwa neno lako. Mama usiyeomba umejichelewesha. Mama au baba usiyesema neno juu ya ndugu zako umewachelewesha. Hujanielewa? Kuna watu mna ndugu zenu hawajaokoka, wanavuta sigara, wengine wanakula ndumu, wengine hawaeleweki fumra zao. Kazi yako sio kulaani. Tamka neno juu yao, tamka neno juu yao, tamka neno juu yao, tamka neno juu yao. Kwa neno lako familia yenu itatawaliwa. Kwa neno lako Tanzania itatawaliwa. Kwa neno lako nchi yake itatawaliwa. Kwa neno lako kanisa litatawaliwa. Kwa neno lako. Farao anamwambia Yusufu, soma Mwanzo 41. Kuna kipindi mtafika nyumbani kijijini, pamoja na sala zao zote wanazoombaga, watakwambia mtumishi wa Mungu tunaomba tuombee. Wote wanainama. Watainama kwa sababu wanajua neno lako linaleta mvua, neno lako linaleta utajiri, neno lako linaleta heshima. Mchungaji, tunaomba tuombee. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Hatuishi kwa maneno yao, tunaishi kwa neno la Mungu. Isaya 55, Mungu anasema analiangalia neno lake, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Na neno la Mungu lipo kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi. Sasa tukikupa nafasi ya kuongea sasa, unaongea nini? Kwa wengi mmejizika kwa maneno yenu. Andika, wengi tumejizika kwa maneno yetu. Mchungaji, na roho ya kukataliwa. Mchungaji, sikubariki. Hey. Watu wanakusemesha maneno, unaona unajisemea vibaya. Kuanzia leo usijisemee vibaya. Wakati wanakuambia utakufa, waambie nitaishi ili niyasimulie matendo ya Mungu. Wakikwambia wewe utaolewa, waambie mwezi wa 12 mtaiona shera. Wakikwambia hautazaa, waambie kama Bikira Maria alizaa, mimi nimeolewa nitazaa. Makofi ya shangwe na vigeregere, makofi ya shangwe na vigeregere. Umri umeenda, waambie umri ni namba. Sara alizaa akiwa na miaka 90, Ibrahim alizalisha akiwa na miaka 100. By power, by force, pokea ndoa yako. Lakini waikuletea mtu akakusomea, wewe na urokole wako unakataa wachumba, unakataa wachumba, unakataa wachumba, wewe utaolewa wewe utazeekea hapa hapa. Mwambie hazeeki mtu. Hazeeki mtu, hazeeki mtu. Si vema uwe peke yako, hata kama ametangaza mabaya, acha kubeba mabaya. Oh, mchungaji, wamesema nitazeekea pale pale, naomba nifunge siku 3. Huna sababu ya kufunga, ongea habari zako. Bwana anasema, Bwana anasema nuru yako inapambazuka katikati ya giza, iko nuru katikati ya giza, Mungu yupo katikati ya mikwamo, Bwana anaokoa. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa neno lako, kwa neno lako. Acha kujizika, acha kujizika. Naongea na wewe, acha kujizika. Kikataliwa naona jikataa. Sasa hivi hata kuoga uoge. Mchumba akakukataa, naona kataa kwenda kanisani. Dada mmoja ananiambia, mchungaji, mimi nimeamua kuhama kanisa, kijana fulani Aliniambia atanioa, lakini tarehe fulani akatangaza na mwingine. Kaambia pumbavu, ulikuja kuolewa kanisani, tunaenda mbinguni. Waoe wasioe, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Mambo ya kuoa utakutana nayo, kama sio wako acha aendage, acha aende alikoenda, acha aende alikoenda. Usimlilie aliyekufa wala kumuombolezea, piga kelele, Yesu wako hajakuacha. Aliyekuacha ni mwanadamu, aliyekuacha ni kijana tu, aliyekuacha ni binti. Kamata Yesu, hajawahi kuwa binti, hajawahi kuwa kijana. Yeye ni Mwokozi, anaokoa mabinti, anaokoa vijana. Walioolewa wanaokoka, hawajaolewa wanaokoka, waliooa tumeokoka, tulioolewa tumeokoka, wote kwa pamoja ni wana wa ufalme. Tunapita, tunapita. Acha kulilia mambo ya mwilini. Wakati naoa watu wakasikia nataka kuoa, kwa neno langu mimi nikaenda kuoa, wakalifuatia na hilo neno. Akamfuata mchumba akamwambia, tumesikia jamaa kaleta neno anataka kuoa. Akamwambia ndio, tuna neno. Akamwambia nipe neno. Yule bwana hana mbele hana nyuma. Dada akanifuata akaniuliza, nimeambiwa na shemasi kwamba huna mbele wala huna nyuma. Nikamwambia unanionaje? Mbele sina na nyuma sina. Wakati watu wanasema huna mbele, waonyeshe mbele yako. Yuko Mwokozi, yuko Mwokozi, yuko Ebeneza, yuko Mfalme, yuko Mponyaji, yuko Nikambaye niko, yuko jemedari wa majemedari, yuko Bwana wa vita. Wanapokudharau piga vigeregere, jishangilie mwenyewe, hata kama wakutaki wewe, Mungu amekuchagua, Bwana amekuchagua, Bwana amekuchagua. Yesu alikupenda mpaka akakufia msalabani. Sembuse mwanadamu anayekunyima chipsi mayai. Wewe endelea, wewe endelea, wewe endelea. Mwambie rafiki yangu, wewe umenikataa, lakini nina mpenzi, rafiki yangu wa karibu anaitwa Yesu Kristo. Alinipenda mpaka akafa. Siku ya kwanza alikufa, siku ya pili akafa, siku ya tatu amefufuka. Mchungaji, baba mmoja akanijia mkono anadiripu. Anadiripu. Kama unatoka wapi? Natoka da group. Unaumwa nini? Pressure. Una miaka mingapi? 28. Mbona wewe bwana mdogo? Mchungaji, mchungaji, wewe acha tu. Niache nini mwanangu? Mbona nadilipu mkononi? Nasema mke wangu nampenda sana. Ameondoka, ameniacha. Nampigia simu anasema hatarudi. Mchungaji, nasikia kufa. Paka baba anatuwekea group, anawekewa drip. Nikamwangalia ile kwa sababu ana pressure, nikapunguza mani ya pressure. Kaambia jipe moyo, Bwana yuko pamoja nawe. Lakini nikamuuliza lini umewahi kuwekewa dripu kwa sababu ya Yesu? Unapoacha ibada mbona uwekewe dripu? Unapoacha mikesha mbona uwekewe dripu? Unapoacha utumishi mbona uwekewe dripu? Mwanamke tu unawekewa diripu. Leo mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Acha kubeba mapresha eti mwanaume eti mwanamke. Akiondoka muache aondoke, akiondoka muache aondoke, akiondoka muache aondoke. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 Biblia inasema asiyeamini akiondoka muache aondoke. Asiyeamini, mpagani, tapeli wa ndoa, akiondoka mwache, akiondoka mwache, akiondoka mwache. Shika Yesu wako, shika Yesu wako, shika Yesu wako, shika Yesu wako. Nasema mchumba akiondoka aende. Nikufananishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Kumbe wewe.
Akiondoka Asha, akaondoka Juma, akaondoka Matayo, akaondoka Mariamu. Acha waende. Tumfananishe nini Yesu? Yesu ni Mwokozi. Kuokoka namba moja, mengine yatafata. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukiwa na Yesu umepata vyote. Usiuze agano lako kwa dengu, usiuze agano lako kwa chipsi mayai. Shika Yesu leo, kaa na Yesu mtakatifu. Kamama, kamama, sema kamama, kamama. Akajatulia, kako kwenye ndoa, kakamuona kijana mfanyakazi anaitwa Yusuf, mara kaanza kubinua. Yusuf anashangaa, mama staili gani? Mbinuko. Mama anatembea mwendo wa mbinuko. Mke wa Potifa anatembea kimbinuko mbinuko. Yusuf akaelewa, hapa linatafutwa agano langu, wanigaragaze. Wakati mama anabinua, Yusuf anasema, namuinulia Bwana macho yangu juu, nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Siku ya kwanza Yusuf angalii, siku ya pili angalii. Mama akasema, huu ujinga, ngoja nimfuate. Hivi kijana, matatizo gani unioni? Akaambia, nakuona una agano, wewe ni mke wa Potifa. Acha majungu, inakuhusu nini? Kamama kamekuwa sungusungu. Anamwambia nitakupandisha mshahara, nitafanyaje? Akamwambia nilipanda mshahara kabla sijaingia ofisini. Umepata kazi si kwa sababu ya kuvua nguo, ulipata kazi kwa sababu umestahili. Usivue nguo kazini, hata cheo chao wachukue. Endelea na Yesu, wakati utakuja waliokusahau watakusalimia kwa heshima. Bosi anakuambia mwanangu, vua nguo upande cheo, mwambie pumbavu. Sikuja hapa kuvua nguo, nikuja kufanya kazi. Akina mama sema amina. Sema amina. Usigeuze jiwe kuwa mkate. Kama cheo mpaka uvue nguo, cheo chao wachukue. Lakini Yesu wa agano, siku wasiozani, siku yasiyozani, watamtafuta mfanyakazi mwaminifu tu, watakuta ni wewe. Wanashangaa. Sikiliza, simple like that. Potifa alimpeleka Yusufu jela kama kijana mwenye tamaa tamaa aliyegusagusa mke wake, wakati kumbe hakugusa, alikula kwa macho tu. Mama akasema umenigomea na kufunga. Maonezi yapo, agano linaweza kuonewa. Anayeonewa sio wewe, anaonewa Mungu aliyoko ndani mwako. Usipige kelele sana. Yusuf akapelekwa jela, akakaa miaka miwili. Mwanzo 41. Farao akaota ndoto, akatafuta wachawi na waganga na wanajimu na wenye vyeo na wenye ma PhD, hakuna aliyempa majibu. Ngoma imegoma. Bosi wake anaweza akashikwa na ugonjwa, akapeleka Muhimbili, wakapeleka mpaka na India, hakuna majibu. Presha inapanda haishuki. Anatoka mtu mmoja anambia bosi, yule mama nani anayepika chai pale ni mrokole. Utamwona bosi, mwanangu naumwa, mbona yeye kuniona? Ambia bosi, niliona uliko ni mbali, ila kwa sababu umesema nimekuja. Bosi, kwetu kule kwa mchungaji wangu wa Katunzi, akiweka mikono wagonjwa wanapona. Kasome Wafalme wa Pili sura ya 5. Mwanamke mtumwa mwosha vyombo alimwambia bosi wake mwenye cheo jenerali wa jeshi Naamani, halo, kaajiri mfanyakazi msugua vyombo, lakini ana Mungu. Si ajabu alishamkwangua na makwenzi ya kila naina. Akaambia mzee, ukoma wako hauondoki, uende kwa mzee wa by power by force. Usiwe na haraka kuwaombea mtaani, walete, watakutana na nyundo kama hizi za leo. Akamwambia nenda. Amani akasema da, naingiaje Israeli? Kwa sababu ana cheo, akaenda akaomba kibali kwa mfalme. Mfalme akamwambia nenda. Anafika kwa Elisha, kiburi mtu, matawi ya juu, afande manyota, aniingilika bofiga.
Anakuta kanisani anaingia na mapembe, ananata, anataka apewe kiti cha mbele, kumbe muumini wa kawaida tu. Mungu ndiye VIP. Soma Biblia, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Jamaa anaingia na mafuta. Mimi nshomile. Kila mtu atambue wewe mwaya. Kaingia pale jamaa, anataka apewe kiti cha mbele, unnecessary. Akaambia sikiliza. Bwana anasema, sema amina. Uende kuna mto pale nyuma ya kanisa. Ukajichovya mara ya kwanza kama kuku. Mara ya pili. Jamaa akaambia kwetu kuna swimming pool mchungaji. Akaambia sio swala la swimming pool. Kuna maji. Kuna mahali kuna neno. Kuna mahali kuna maji. Yale maji yalikuwa yaponywi, ila neno lilitumwa ndani ya maji, lilitumwa ndani ya maji. Akaambiwa nenda kajichovya, akagoma mpaka watu wakampepea pepea ndio akakubali. Akaenda mara ya kwanza akajichovya, ukoma haupo, ukoma upo, akafyonza. Maombi gani haya? Mchungaji mwenyewe isimuelewelewi yule. Akajichovya mara ya pili. Jichovya mara ya tatu, analalamika kweli. Jichovya mara nne, mara naambiwa bwana sasa nenda kwa nani? Kwa mzee wa udongo huko. Kajichovya tena, kuna mzee wa futa yuko sehemu fulani. Huko anaambiwa usiende huko, endelea kuvumilia. Mara ya saba alipojichovya, alipotoka, ukoma wako umetakasika. Akuongea habari za yule dada, aliongea habari za Mungu wa Israeli. Akasema kuanzia leo heshima kwa Mungu wa Israeli, heshima kwa Mungu wa Elisha, heshima kwa Mungu wa Elisha. Nataka nikwambie mama, kudharauliwa kwako leo hakuna maana Mungu amekudharau wewe. Wanadharau agano ili kesho yako agano lako liwe na utukufu. Na katika jina la Yesu ninaongea habari zako tangu sasa, hatakuwepo mtu katikati yako aliye maskini. Sasa namaliza kabla sijawaombea, ambacho Roho Mtakatifu anahimiza. Anasema kwa sababu wana wa Israeli walijiuza wakachinja mbuzi, Mwanzo 37:31, wakajiingiza kwenye agano la utumwa, walimwaga damu isiyokuwa na hatia. Mimi nimeleta agano liko msalabani. Waambie kila mtu aende msalabani. Kwenye msalaba kuna kila kitu, lakini kuendea msalaba ndiyo kazi. Alimwambia Isaka, anamwambia Yakobo, anamwambia Esau, nyinyi ni wanangu, nendeni mkawinde mlete chakula. Kwa nini hakuwabariki bila chakula mpaka wadai chakula? Jioni ya leo mpe Mungu chakula. Wakati nawaza nafanyaje, wafundishe. Unapotaka kuingia kwenye agano na Mungu, lazima agano la kwanza uliondoe. Waibrania 10 mstari wa 9. Analiondoa la kwanza, anasimamisha la pili. La kwanza utaliondoa kwa tamko na kwa sadaka. Unamwambia Mungu, baba zangu walitoa sadaka wakajifunganisha kwenye maagano, na leo najiondoa kwenye maagano. Jumapili ijayo tutatoa sadaka zetu za kiagano. Unakubaliana na Mungu nini? Unakubaliana na Mungu nini? Anasema nitafutieni wacha Mungu wangu waje wafanye na mimi agano kwa dhabihu. Kwa sadaka tunakwenda kuitoa Jumapili ijayo, tutakuwa na sadaka maalum ya kiagano. Unamwambia Bwana Yesu, ninakuja kwako. Yesu ni Mungu, na anasema sadaka zako zilipo ndipo na agano lako litakapokuwepo. Zaburi 105 mstari wa 17, waliuza agano utumwani wakawa watumwa.
Na wewe agano lako kama ulioni kwenye familia yenu litafute walikoliuza. Baba mmoja alikuwa na agano, kila mwaka anatoa sadaka za kiagano kwa mganga wa kienyeji. Kila mwisho wa mwaka anatoa ng'ombe mmoja. Alipookoka akaja kanisani, hakuendelea kumpa Mungu aliyemfuata sadaka ile. Matokeo yake akafukuzwa kazi. Wakati anakuja kulalamika kwangu, anataka maombi, ndipo akanieleza, mchungaji, kabla sijaokoka mimi nilikuwa na agano na mganga. Kila mwaka nilikuwa napeleka ng'ombe kwake. Kila mwezi wa 12 napeleka ng'ombe, nafungua msimu. Sasa nilipookoka kwa mganga sikuenda tena. Nikamwambia vizuri, ulienda wapi sasa? Kwa mganga ukwenda ukaenda wapi? Si niko kanisani mchungaji? Mimi sijasema huko kanisani, nimesema ulienda wapi? Kwa mganga ulipeleka biashara yako kaikabidhisha. Unapokuja kwa Yesu, leta biashara yako kimfumo huo huo. Kwani Mungu huyu Yesu ukimletea ng'ombe kweli apokei? Nauliza ndugu zangu, apokei ng'ombe Yesu? Apokei jogoo mwenye matege? Kwa Mungu wetu sisi ni Mungu mla michicha. Mbuzi kwa waganga, kwa Yesu michicha. Mambo ya ajabu sana. Tumepigwa bao. Nikamwambia ili unapoliondoa agano la kwanza, nikamsomea Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24 32. Aliambiwa achukue ng'ombe wa miaka 7 Gideoni abomoe agano la kwanza. Alafu akaomba, akaambiwa atoe ng'ombe wa miaka 2 kusimamisha agano la pili. Nikamwambia sasa, ukitaka maisha yako yaende kimungu Mungu, kila mwaka toa ng'ombe kwa Mungu. Mtihani wa taifa ukaanza. Akajivutavuta akaleta ng'ombe. Nikamwombea, akapata kazi nyingine kila mwaka. Baada ya mwaka mmoja akaacha, wakampiga chini tena, akarudi. Nikamwambia kalete ng'ombe. Simple like that. Niliwaeleza siku moja nimeombea kiwanda cha Wachina pale Mkuranga. Nikawafundisha kutoa sadaka kwa Kichina. Nikawaeleza, nyinyi Wachina, maada mmeniita mimi, Mungu wangu anapokea sadaka ya kiwanda, toeni sadaka ili tupambane na Mungu wa mkoa wa Pwani, Mungu wa ardhi ya Mkuranga anayezuia nyinyi hapa msiweke kiwanda chenu na Mungu wenu ameshindwa. Wakaingia kwenye sefu wakatoa pesa. Kaambia shikeni kwenye mikono. Mimi naomba Kiswahili, kama mtakuwa mnaitikia amina tu. Amina kwa Kichina ni amina. Nikaomba nikamaliza, nikafungua kile kiwanda, nikapita kila kona ya kiwanda kile. Nikamwambia anzeni kazi. Walikuwa wanaingia kiwandani wafanyakazi wote, akianza mmoja kulipuka jini pale, wote wanalipuka jini. Wanazima mashine, wanabaki kuangalia watu wanavyolipuka. Mwaka ule ukapita salama. Mwaka uliofuata hawakuniita. Mwaka uliofuata ambao si ni mwaka huu sasa, hawakuniita. Mashine zile zile zikageuka zikaanza kukata watu. Niko hapa nikaona yule dada ananifuata. Mchungaji, mabosi wanakuita. Nikamwambia nakuja. Nilipofika nikamwambia, nyinyi wauni, inatakiwa kila mwaka mwe mnaniita. Nafungua msimu, nyinyi hamna Mungu. Kwa nikamwambia kila mwaka muite, andaa sadaka kwa ajili ya kiwanda, alafu unaniita mimi. Sababu nyinyi hamna Mungu aina yote hapa, hamwezi kuishi. Mungu wenu ameshadhibitiwa, kashapigwa vizuri, amenyoka. Bwana asifiwe. Hatakuwepo maskini. Mara ya mwisho nilipofanya maombi wakatoa sadaka. Ninatoka tu, wazee wa Mkuranga wakaenda live. Wanamuita huyu dada aliyeniita getini.
Wanamwambia dada anaitwa na walinzi, kuna wageni wake. Anafika kuta vizee si vitatu vinne, vinamwambia wewe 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 unaubia gani na hawa China? Unamleta mchungaji wako hapa anakuja kutuharibia, unataka tule wapi? Akaambia kaleni polisi. Akaambia tutaona. Akanipigia simu hapo hapo. Nikamwambia amekwambiaje? Wameniambia hivi na hivi, wamesema nitaona. Nikamwambia sasa ngoja niwaonyeshe. Na mimi nikamwambia Jehova, wamepishana na agano, shughulika nao. Shughulika nao. Dada juzi amenipigia simu, si yupo leo? Wamemfuata. Kuna mmoja ameenda kupiga magoti, dada msiniue kama mlivyoua wale wengine wale. Yuko wapi yule dada? Mama nani? Leo yupo Mama Kefi? Huyo hapo. Ngoja tuambie walivyomwambia wale vijeba wale. Piga makofi, lazima tuwashughulikie. Wamesemaje hao? Kwa ufupi, nilipotoka wakaja wakasemaje na wamefanywa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli alivyotoka mchungaji, mmoja alifariki. Unaona? Walikuja watatu. Baada ya watatu wale, mmoja akawa amefariki, wale wawili wakanifuata. Mama, tunakuomba utusamee. Ulivyomhukumu mwenzetu, nasi utuache basi.
Unanielewa vizuri? Huyu ni HR wa kiwanda cha Wachina. Bwana asifiwe. Lakini baada ya juzi kuniambia wamemfuata wanaomba msamaha, na mimi nawaambia waende msalabani. Mwenye kusamehe ni Yesu peke yake. Maadamu alimwambia huyu ataona, na mimi naomba Mungu wa mbingu awaonyeshe leo. Wakulao lazima waliwe. Waliotangaza hukumu juu yao tunawatangazia hukumu sasa. Waliokuonea leo tunawapiga. Bwana anasema analiangalia agano lake, na kwa sababu ya agano, yeye aliyekutesa Mungu atamfanya ateseke. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, siku hii ya leo nalikataa agano, agano la umaskini, agano la ufukara, agano la mababu na mabibi. Bwana ulisema HATAKUWEPO mtu aliye maskini katikati yetu. Nami siku ya leo nalikataa agano la makafara, agano la umaskini, agano la kufilisika, kila walicholinyang'anya kwa njia ya agano. Leo hii, leo hii, wewe agano, wewe agano, wewe agano, uliyekaa kwenye malango, uliyekaa kwenye malango, uliyekaa kwenye malango, uliyekaa kwenye malango, lango la uchumi, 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 leo nakuapisha, leo nakuapisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalifuta agano, agano la umaskini, agano la umaskini, toka. Inua mikono yako juu, sema Kristo Yesu, nainua sadaka yangu, naja kwako, naja kwako kwa damu yako, naingia ndani ya agano. Inua mikono, tulia, niombe kwa dakika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, yuko mtu alifungwa kiagano, hasimiliki chochote kwenye maisha yake. Bwana umesema HATAKUWEPO maskini katikati yetu. Watu hawa wamenyang'anywa, watu hawa wamedhulumiwa. Leo napiga roho ya dhuluma. Wewe uliyenyang'anywa katika ulimwengu wa roho, wewe uliyenyang'anywa heshima yako, uliyenyang'anywa kipawa na karama. Bwana aliweka kipawa, Bwana aliweka kipawa, Bwana aliweka kipawa, aliweka mkono wake kwenye maisha yako. Wamekunyang'anya, wanautumia wao. Toka pepo uliyeiba kipawa. Kipawa. Ulinyang'anywa kipawa cha fedha.
Hapati nyumba huyu wala gari lake hapati.
Ulinyang'anywa kipawa cha fedha.
Gari lake hapati wala nyumba.
Ulinyang'anywa kipawa cha fedha.
Hatutaki. Huyu
Wewe uliyenyang'anywa kipawa cha fedha, inua mikono. Wako watu waliwekewa zuio. Wewe uliyenyang'anywa mkono wa fedha, kuna mtu namuona amenyang'anywa mkono. Mkono ulio nao usio wa kwako. Walikunyang'anya mkono wako, walikunyang'anya mkono wako, walikunyang'anya mkono wako. Naona watu waliobadilishwa mikono. Naona watu waliobadilishwa mikono. Naona watu waliobadilishwa mikono. Naona watu waliobadilishwa mikono. Naona watu walio shoto kulia. Naona watu waliobadilishwa mikono. Namuona mtu ananyang'anywa fedha, walichukua mkono wako, walikupa mkono wao, wakachukua mkono wako. Huo mkono wako na uita, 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 huo mkono wako na uita. Kila mkono uliochukuliwa, walizika mkono wako, walizika mkono wako. Leo naita mkono wako. Tunapiga hiyo mikono, mikono walioichukua leo ninaita sasa, tikisika mikono waliochukua mikono, wa mkono wako waliuzika, na uona mkono na nyoka, waliweka nyoka kwenye mkono wako. Rakataka sairabo operation, tembea kwa moto, hiyo mikono inaachua na pitwa rabaira rakataka saira. Ulikamatwa kwenye mlima Kilimanjaro, kwenye mlima Kilimanjaro, kwenye mlima Kilimanjaro, ulikamatwa Lindi kwenye lango la uchumi. Leo napiga sasa kila mkono waliochukua. Naona wachawi wanachukua mikono yako pale kwenye nyumba ya kupanga, walisema huyu ana mkono, wamenyang'anywa mkono wa biashara, wamenyang'anywa mkono wa biashara. Kasairabo rakasairabo rakasairabo, inua mikono yako, inua mikono yako, napiga sasa wa mkono waliouzika. Rakasairabo rakasairabo rakasairabo, nakamata rango, rango la kichawi, rango la uganga, walizika utajiri wako, walizika mikono yako, walizika mradi wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pale kwenye mtaa wakasema hapa hautafanya biashara, napiga miungu inayokaa kwenye mitaa, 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 kwa moto, kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila rango la kila kabila, achilia watu, achilia watu, achilia watu. Napiga rango, rango la kabila, napiga rango, rango la kabila, hilo kabila lako wafipa, waachilie sasa kwenye kabila lango. Anza kupiga, piga rango la kabila, piga rango la kabila. Kataa umaskini, toka kabila lako, toka ukoo wako, toka familia yako, anza ukemea, piga hilo rango, omba kwa imani. Mungu analiangalia agano, nafuta hilo agano yakasakarabaira. Inua mikono yako, waliuza maisha yako, inua mikono yako, kila mtu aombe. Nafyatua rango, rango la baharini, rango la angani, rango la nchi kavu, walisha kuuza kwenye marango yao. Napiga wachawi wanaonunua nyota.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi.
Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa